Ni habari kwanza.
Bwana, mambo vipi? Hii ni Habari Kwanza na leo tuko maeneo ya Semtema sokoni ambayo inapatikana Iringa. Tuko hapa kwa lengo moja tu, kutaka kujua uelewa wa watu wa mahali hapa kuhusu sensa, na leo tuko na swali moja tu. Ikiwa sensa itapotea, je, serikali itatumia nini kufanikisha zoezi hili la sensa? Mimi ni Caroline Francis, lakini nyuma ya kamera yupo Singo Kimbwerezi. Asante mama, shikamoo.
Marahaba kwema mama.
Kwema, asante. Niko na swali moja tu kuhusu sensa. Uko tayari?
Niko tayari.
Sawa.
Ndiyo,
Mfano ikitokea sensa ikapotea, unafikiri serikali itatumia nini ili kuhakikisha zoezi hili linafanikiwa?
ndiyo. Kwa mfano serikali ikazuia sensa.
Sio serikali ikazuia, namaanisha mfano sensa ikapotea. Sasa serikali itafanya nini ili kuhakikisha hili zoezi linafanyika?
Yaani sensa ikapotea.
Ehe.
Hapo mi swali sijalielewa. Ikapotea ikapoteaje?
Holy Ghost fire. Holy Ghost fire.
Inapotea, si kama pesa mtu zimeibiwa na nini. Kwa hiyo nafikiri watafanya, kwa sababu kuna sensa ya wanyama pia wanaweza kutumia kuhesabu watu.
Hapo lazima itatafutwa njia mbadala ili kuweza kufanikisha zoezi lao.
Ehe. Mfano wewe ukipewa nafasi ya kuishauri serikali utashauri watumie kitu gani labda?
Watumie hata mimea kuhesabu mimea.
Aha, asante sana.
Ndiyo.
Bwana, mambo vipi?
Halo Fiti, hali yako?
Asante na safi sana. Bwana, niko na swali moja tu kuhusu sensa. Uko tayari?
Niko tayari bila shaka.
Sawa. Ikitokea sensa imepotea, unafikiri serikali itafanya nini ili kuhakikisha zoezi hili linaendelea?
Kwa hesabu ya haraka haraka mi nafikiri labda yaani kwamba zoezi bado liwe endelevu.
Ehe.
Hapana, hapo kwa hesabu za haraka haraka hapana. Sijajua serikali itafanya nini, yaani nisiwe mwongo. Kwa hesabu za haraka haraka labda serikali itatakiwa kuongeza hamasa, yaani kwa wadau ambao wahusika au wakazi wake wenyewe waliopo ndani ya nchi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kuwakumbusha umuhimu na faida za sensa. Labda inaweza yaani ikafaa ili kuja kuirudia sensa ije iwepo tena. Labda yaani nafikiria hivyo.
Mfano ikitokea sensa imepotea, unafikiri serikali itafanya nini ili kuhakikisha zoezi hili linafanikiwa? Yaani imepotea tu, unajua hata simu inapotea na nini, lakini unaenda unanunua kiswaswadu na nini. Sasa unafikiri sensa ikipotea watahesabia kitu gani?
Hakipo.
Kuna vifaa vingi lakini
Naona
eh? Kuna kifaa kinahesabiwa ni cha sensa ya wanyama kile, hakiwezi kuhesabu watu kweli?
kinaweza kikahesabu sensa ya wanyama.
Kinaitwaje? Sawa, lakini pia tukaweza kufika hapa kwenye madereva wa bajaji, tunaenda kuuliza pia kuhusu sensa. E bwana, mambo vipi?
Kama kawa.
Kama kawaida, kama dawa.
Uhakika unyama mwingi.
Asante sana. E bwana, hivi kwa mfano sensa ikapotea, unafikiri ni njia gani serikali itatumia kufanikisha zoezi hili la sensa?
Yaani sensa ikapotea, yani ikapotea kivipi?
Ehe. Yaani vitu vinapotea, unaweza kupoteza simu, ukapoteza pesa, si ndio? Tuseme sensa imepotea, unafikiri serikali itumie njia gani sasa kufanikisha hili zoezi?
Serikali njia ya kwanza itakapo, yani ili ifanikishe hii zoezi la sensa, sasa tukasema labda kupiga kura, labda ile the way watu wanapiga kura, si unajua?
Aha. Ehe.
Sasa kwa sababu sema sasa sensa inatofautiana na upiga kura. Sensa inahesabiwa kwa watu wote, lakini wapiga kura ni wale watu ambao wamefikisha miaka 18. Sasa tuseme imepotea, yani si uhesabishaji wake yani itakuwa ni mgumu kiukweli.
Ndio. Hapo kwenye kupiga kura, maana yake watakaopiga kura serikali itakuwa imejua tayari kuna watu wangapi, si ndio?
Ndio, lakini sasa itakuwa haijapata ile idadi kamili kwa sababu pia kutakuwa kuna watoto ambao wapo chini ya umri wa miaka 18, itawakosa hao.
Labda watapiga kura watu wote.
Sasa hizo kura za hiyo hii sheria haipo kwamba wapige kura wote, yani wananchi wote.
Eh.
Hicho kitu hakipo yani. Hii sheria haipo yani, kwenye katiba haipo kabisa.
Asante.
Haya.
Hivyo ndivyo ambavyo tumeweza kumaliza siku hii ya leo. Kwako mtazamaji wa Habari Kwanza, wewe una maoni gani ikiwa sensa itapotea, serikali itatumia njia gani kuhakikisha zoezi hili linafanikiwa? Dondosha maoni yako hapo kwenye comment section, tutaweza kupita nayo.
Pia usiache kusubscribe chaneli hii ya Habari Kwanza ili kuweza kupata matukio mbalimbali yanayokuhabarisha, lakini pia kukuburudisha. Ulikuwa na mimi Caroline Ibrahim, lakini nyuma ya kamera yuko Singo.